Yes, mwanamchezo mambo vipi? Karibu tena kwenye ulimwengu wa soka wa Viwanjani Sports HD, tukuhabarishe taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani na tetesi mbalimbali za usajili kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa jumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya Viwanjani Sports HD, tafadhali subscribe na bonyeza hicho kialama cha kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimchezo kwa wakati. Vile vile like, comment na view video zetu tunazokuletea kila mara ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimchezo na burudani. Ndugu mwanamchezo, leo tunaangazia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao wapo pre-season huko nchini Misri ili kuweza kujiandaa na kujinoa na kujiboresha vizuri kabisa kuelekea msimu ujao wa mashindano wa 2024 2025 ili kuweza kufanya vizuri, kwani msimu uliopita waliweza kufanya vibaya na kuweza kuangukia nafasi ya tatu, lakini msimu huu wanakuambia wamejiandaa vizuri kabisa ili kuweza kukabiliana nao kwenye NBC Premier League na kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini mwanamchezo, tulipata wasaa wa kuzungumza na kocha mkuu Fadlu Davids ambaye alizungumzia kuhusu kikosi chake na kuweza kuzungumzia wachezaji wake wanavyojituma kuelekea kwenye msimu ujao wa mashindano na wanavyojituma kwenye mazoezi ili kuweza kukabiliana na watu ambao watakuja kucheza nao, yani mechi za kirafiki na kwenye mechi za NBC Premier League. Aliweza kuzungumzia wachezaji wote wanajituma kabisa, hivyo anashindwa kupata first 11, yani kikosi cha kwanza ambacho kitaenda kumsaidia kufanya vizuri kwenye mechi za kirafiki na kwenye mechi ambazo zinakuja kwenye NBC Premier League. Hivyo lakini aliweza kuzungumzia kuwa yani wachezaji wanajituma, lakini hadi sasa ameshaweza kuteua kikosi chake ambacho kitaweza kupambana na wapinzani kuelekea msimu yote ya mashindano 2024 2025. Hivyo aliweza kuorodhesha baadhi ya majina ambayo anaona kabisa hii itakuwa first 11 yake kuweza kuifanyia na kuitumikia Simba kwa ubora kabisa, ambapo mlinda mlango ni Ayub Lakred kama nambari moja ambaye alionyesha kiwango kikubwa sana akiwa na wekundu wa Msimbazi hapo msimu jana, na aliweza kufanya vizuri kabisa na Simba Sport Club kuweza kumbakisha Ayub Lakred, kwani anadaka vizuri, anafanya vizuri, save zake nzuri, hivyo Simba wameweza kubakisha nawe na sasa hivi anaonyesha kiwango chake kile kile alichokuwa anakionyesha kwenye msimu uliopita. Vile vile nambari mbili ni Kevin Kijili, kijana kabisa huyu kutoka Singida Big Star ambaye pia amesajiliwa kwenye dirisha hili kubwa, hivyo anaonyesha kiwango kikubwa sana hadi kocha msimu huu ameweza kumwamini na kumweka kwenye first 11, yani kikosi cha kwanza. Vile vile nambari tatu ni Valentine Noma, kijana kabisa huyu kutoka katika klabu ya FC Lupopo ya huko DRC Congo. Ameonyesha kiwango kizuri kabisa akiwa na wekundu wa Msimbazi huko nchini Misri kwenye pre-season. Hivyo kocha anaamini atamfanyia vizuri sana kwenye left back, yani mlinzi wa kushoto akisaidiana na Mohamed Zimbe Junior, kapteni huyu wa Simba Sport Club. Nambari 4 ni Che Malone Fondoh, yani kiongozi kabisa huyu ambaye anacheza kwa wepesi, anajua skills za kulinda. Hivyo Simba wameweza kumbakiza Che Malone Fondoh kwani ameonyesha kiwango kikubwa sana akiwa na wekundu wa Msimbazi. Hivyo wanaamini atawasaidia sana kwenye eneo la ulinzi na kufanya vizuri kwenye eneo la ulinzi, kwani wataweza kupunguza magoli ambayo wamefungwa sana kwenye msimu uliopita. Vile vile ni nambari 5 ni Chamou Karaboue, huyu Mwe Valocosti ambayo wamemsaini kwenye dirisha hili kubwa la usajili, kwani wamependezwa na kiwango chake na sasa hivi kwenye mazoezi anaonyesha kiwango kikubwa sana. Hivyo Simba Sport Club wameonesha hii nia ya kumtaka huyu Chamou Karaboue ambaye anaonyesha kiwango kizuri sana. Hivyo kocha ameweza kumwamini kwenye kikosi chake cha kwanza ambacho ataenda kukifanyia kazi kwenye eneo la mazoezi na kwenye mechi za kirafiki ili kuweza kufanya vizuri kwenye NBC Premier League. Vile vile nambari 6 ni Augustine Okejepha, kijana kabisa huyu kutoka Rivers United ya huko Nigeria. Amefanya mazuri akiwa na Rivers United na sasa anawaaminisha viongozi wa Simba na kocha Fadlu Davids kwenye eneo la kiungo mkabaji, yani kiungo mkata umeme. Anafanya vizuri sana kwenye eneo la kiungo mkabaji, kwani Fadlu Davids anaamini atakuwa naye kwenye first 11 ambayo atacheza naye kwenye mechi za kirafiki na kwenye kombe la shirikisho Barani Afrika. Vile vile mwanamchezo nambari 7 ni Kibu Denis Prosper ambayo anatajwa ameshajiunga na kikosi huko pre-season nchini Misri, ambapo siku ya kwanza tu ameonyesha mazoezi makali sana na kocha kuweza kupendezwa na kiwango chake, ambapo yupo kwenye first 11 ya kocha, kwani ana nguvu, ana speed, ana dribble vizuri, hivyo kocha amependezwa na kiwango chake, kwani atafanya vizuri akiwa na wekundu wa Msimbazi. Licha kuwa msimu uliopita aliweza kufunga bao moja, lakini msimu huu atajitahidi, atafunga magoli mengi. Hivyo kocha David Fadlu ana kipaumbele na Kibu Denis, kiungo huyu mshambuliaji na winga huyu wa kimataifa wa Tanzania. Nambari 8 ni Debora Fernandez Mavambo, huyu kutoka kabisa Mutondo FC ya huko DRC Congo, ameonyesha kiwango kikubwa sana akiwa na Mutondo FC ya huko Zambia. Hivyo hata kwenye mazoezi ameonyesha kiwango kikubwa sana kama nambari 8, anagawa pasi, yani yeye ndo mchezesha timu, yani anaamua timu ichezeje. Hivyo Simba wamepata mtu kabisa huyu wa kusaidiana na Fabrice Luamba Ngoma, midfield teacher, ambaye pia anachezesha timu kama Debora Fernandez Mavambo. Hivyo kocha ataamua aanze na Debora Fernandez Mavambo au aanze na Fabrice Luamba Ngoma kwenye eneo la namba 8, yani kiungo mshambuliaji, kwani wanafanya vizuri, hivyo amependezwa na viwango vyao. Vile vile nambari 9 ni Steven Desse Mukwala. Steven Desse Mukwala ni nambari 9 striker la magoli ambalo limetoka kwenye klabu ya Asante Kotoko ya huko Ghana. Amefanya vizuri akiwa na Asante Kotoko, hivyo anakuja kuaminisha wekundu wa Msimbazi na kocha Fadlu Davids kwenye eneo la ushambuliaji, kwani atafunga sana, kwani sasa hivi ana watu wengi wa kumlisha mipira kwenye eneo la ufungaji, kwani hivyo atafanya vizuri hata kwenye eneo la mazoezi anafanya vizuri sana akiwa na timu yake hii ya Simba Sport Club. Hivyo kocha anaamini akimweka nambari 1, yani first 11 ya Steven Desse Mukwala atafanya vizuri sana kwenye eneo namba 9, atafunga sana, hivyo hadi wapinzani watamogopa. Vile vile nambari 10 ni Jean Charles AHOUA, ambaye kijana kabisa huyu MVP kutoka katika klabu ya Stella klabu ya huko Ivory Coast, kwani anaaminisha wekundu wa Msimbazi atafanya vizuri sana hata kwenye uwanja wa mazoezi amefanya vizuri sana akiwa na kocha Fadlu Davids kwenye eneo la ushambuliaji, kwani anagawa pasi za mwisho kama Iniesta tu unavyomjua Barcelona, na Jean Charles AHOUA ndo yuko hivyo, anagawa pasi za mwisho ili kuweza kuwalisha nambari 9 mastriker wa Steven Desse Mukwala na Fred Michael Kouablan kwenye eneo la ushambuliaji ili kuweza wao kumalizia tu na kutia nyavu kwenye eneo la golini. Vile vile nambari 11 ni Joshua Mutale AK Budo Sanchez. Huyu sasa ni kijana ana spidi kama alivyokuwa anaeleza Ahmed Ally, ni spidi ya SGR, yani anakimbia, ana dribble, ana kasi kuelekea lango la mpinzani. Hivyo kocha Fadlu Davids amelionyesha hilo kwenye eneo la mazoezi, amefanya vizuri sana akiwa kwenye eneo la mazoezi. Hivyo kocha Fadlu Davids anaamini ataanza naye kwenye eneo la ushambuliaji, yani winga ya kulia au winga ya kushoto, kwani anakimbia, anaweza kucheza nambari 10, yani namba 10 kwenye eneo la ushambuliaji na kuweza kualisha mipira nambari 9, nambari 10 ili kuweza kupata ushindi na kuweza kufunga mabao mengi. Vile vile mwanamchezo substitution ni Fabrice Luamba Ngoma, Willy Essomba Onana ambaye hapo juzi aliweza kutua nanga kwenye kambi ya huko nchini Misri. Vile vile ni Fred Michael Kouablan ambaye pia ameonyesha kiwango na kuweza kuifungia timu yake mabao 11 kwenye msimu uliopita. Vile vile mwanamchezo, tuambie maoni yako ni nini kuhusu kikosi hichi cha Fadlu Davids, kocha mkuu wa timu ya Simba Sport Club huko pre-season. Watafanya vizuri au ndo watashindwa kabisa kufanya vizuri, watarudia makosa yale yale ya msimu uliopita? Vile vile mwanamchezo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuview video zetu, kwani hiki ndicho kituo chako bora kabisa cha michezo na burudani cha Viwanjani Sports HD, kwa maana ya kwamba sisi tupo na wewe, tunakuletea taarifa za uhakika kabisa kwa 100%, kwani hiki ndicho kituo chako cha kuamini na tunachambua kwa kina kabisa. Hivyo usisahau kusubscribe na kubonyeza hicho kialama cha kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante.